Naona umelipa kisasi mpaka umempa na nyongeza juu. Mimi nilikwambia huyu atajuta kumkaba muuza visu. Na unajua unapomkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako. Usio ukashangaa katiza mlangoni kwa muuza visu. Angalia nilichomfanya ndani, nishamwamba wamba. Kwa sasa hivi mjini lazima tuheshimiane. Hatuwezi kuishi mjini hapa. Yaani baba hajulikani, mtoto hajulikani, dada hajulikani, tunaishi kama kambale wote ndevu. Kwa sasa hivi watoto wa Mudi, waambieni kwenye mechi za kimataifa huko wanahitajika wanaume tu. Mvulana yeye akae pembeni. Hebu mwambieni atupishe kwanza kwenye mechi za kimataifa. Mwambieni watoto wa Mudi, mechi za kimataifa zinachezwa namna hii. Naona bana. Mtu anakupiga mtu chuma tatu kule, alafu unakuja na kauli mbiu ya kwamba mimi ni askari nilopigwa risasi tatu. Nimewaishwa, nimepelekwa hospitalini, risasi zimetolewa, nimepona, narudi msituni, nakuja kutamaka adui wangu huyu hapa Belazarari. Angalia maumivu nilomgea ndani. Chuma nne, nimemgea Noa. Hey.
Tutegemee leo Majohe utoji kwa mguu.
Majoe kwanza, mimi leo narudi kwa mguu, sipandi gari. Na kwenda na neba neba tu mpaka huko. Alafu ulalaji wa leo nakwenda kulala naweka mguu juu ya bati. Hey, naamka kesho saa 8. Hey, na hii hatuitaki robo finali tu. Tunataka tuingie finali, tunabeba ndoo tunarudi nao nyumbani. Na hii wenyewe mna kumbukumbu mwaka jana kwenye kombe la shirikisho, tupu tupu ni bebe ile ndoo. Ndio nikatolewa kwa kanuni. Sasa pila winome pila wiyangasule nilopiga huko ndani. Baba huko nani yule Alali kashaingia mchecheto. Na kwenda kumbonda hapo hapo. Na makombe na kwenda kumuuliza sala aliipataje hapa. Na hisi kihama alichokipata mwenzie. Pila la leo nimempelekea pila linaitwa Nyangusage. Pila la leo linaitwa Nyangusage. Kwa hiyo mwambieni Alahali. Jana nimemwona jana kacheza na Mediama. Kapelekewa pila umemtoka kama nyoka kule. Kwa hiyo sasa nikimwangalia yule Alahali na kwenda kumchezesha kwata pale pale nyumbani kwake. Kwa watoto wa Mudi kwenye mechi za kimataifa tuseme kwamba kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana kwa baba, kwa heri tutaonana.
Pacome na Chama wakome.
Okay, labda mzee wa Utopolo turudi. Pacome na Chama viwango vyao viko vipi?
Wakome kabisa kuwalinganisha kabisa kuwalinganisha.
Na we bwana niombe lazi. Hivi na we nakuuliza swali, kati ya ubwabwa na kande utachagua kipi?
Wakome kabisa.
Au kipi bora? We una katika taifa hili unamfananisha Chama.
Chama mnamlinganisha na Kane sio cha so.
Jamani, hebu niambie kwenye mechi za kimataifa Chama ana goli ngapi? Ana assist ngapi? Pacome kwenye mechi za kimataifa nakutajia ana assist 100 na goli 3. Unatajia Chama rafiki yangu huaga anazunguka tu na bukta tu ndani. Tumemwona jana kwa alikuwa anazunguka tu ndani.
Wakome kabisa kumlinganisha Pacome na Chama, wakome.
Kwa msitufananishe na walala nje sisi shehe. Hii Yanga sasa hivi tunataka tuombe kibali. Twende tukacheze kwa kina Mario Silva Ulaya kule. Tunataka maana kila anayemdunda hapa utasikia kibonde. Kila anayemdunda na utasikia kibonde. Na sasa hivi ni washauri ndugu zangu waandishi wa habari. Waambieni walodundwa 5-5 wote wakusanyane wale waanzishe group lao la WhatsApp. Alafu adimu wao wasitafute wasipate tabu kumtafute adimu wao mtoto wa Mudi. Kwa Pacome zua zua imeenda mjini.
Fainali.
Nimeshajipata kilemba.
Hii mpaka fainali
Ndugu waheshimiwa wanayanga wenzangu, niko hapa mbele yenu kuambia kwamba kilemba it is not kurudi tena kwenye kichwa,
kabisa kabisa kabisa.
na naamini kabisa mwonekano huu nimejipata.
Mimi naenda kuikoleza. Ndio.
Wote sema Pacome! We mwamba anawabinua binua Waarabu mchezo, watu
Wakome kumlinganisha Pacome na Chama, wakome.
wanaanguka wanaruka. Lengo lilikuwa ni kufuzu nafasi kwenda robo finali ya klabu bingwa, na mpaka sasa sisi tayari unune uvimbe upasuke.
Tayari tushamaliza.
Niliwatabiria tutashinda goli 5, si haba tumeshinda goli 4, na wachezaji niliotabiri nisema Aziz Ki, Gwede na pamoja na katika wale niliotabiri mmoja tu ndio nilikosea, Mudathiri naye kafunga.
Na clean sheet juu.
Kwa hiyo niwaambie wananchi, tuna raha, furaha tulionayo.
Majini yake huyo.
Ukiwa na furaha kubwa sana huwezi kuongea mengi, unaweza kujikuta unaharibu. Forgive me waandishi.
Naweza